KINACHOENDELEA MASHARIKI YA KATI asubuhi hii tunaambiwa kwamba kando ya madhira pamoja na madhara makubwa kwa maisha ya binadamu, vita vya Israeli dhidi ya Hezbollah pamoja na wanamgambo wa Hamasi vimekuwa na gharama kubwa, hali ambayo imeibua wasiwasi kuhusu athari za vita hivyo na uchumi wa Israeli. Matumizi ya jeshi yameongezeka maradufu, ukuaji wa uchumi umekwama hasa katika maeneo hatari ya mpakani ambako wakazi wake wamehamishwa. Wachumi wanasema kwamba huenda Israeli ikakabiliwa na kudorora kwa uwekezaji pamoja na wakati vita ikiharibu bajeti na kuilazimisha kufanya manunuzi magumu katika masuala ya kijamii na jeshi. Kutokana na vita, serikali inatumia fedha zaidi kwa ajili ya jeshi kutoka katika dola ya Marekani takriban bilioni 1.8 ambazo zimetumiwa kabla ya shambulio la Hamas la Oktoba 7 mwaka wa 2023 hadi karibia dola bilioni 4.7 kufikia mwishoni mwa mwaka. Takwimu hizo ni kulingana na taasisi ya kimataifa ya utafiti wa amani ya mjini Stockholm. Wanasema taasisi hiyo inabainisha kuwa serikali ya Israeli ilitumia dola bilioni 27.5 mwaka jana kwa ajili ya jeshi na kuifanya kushika nafasi ya 15 duniani ikiwa nyuma ya Poland, lakini imezipiku Canada pamoja na Spain ambazo zina idadi kubwa ya watu. Wanasema vita hivyo vimeathiri ukuaji wa upatikanaji wa nguvu kazi. Miezi mitatu baada ya Hamas kuishambulia Israeli, uchumi wa Israeli uliporomoka kwa asilimia 5.6. Anasema pia kiwango ambacho ni kibaya kabisa kwa nchi yote kati ya 38 za Jumuiya ya Ushirikiano wa Uchumi pamoja na Maendeleo, kundi ambalo wengi wa wanachama wake ni mataifa tajiri. Wanasema vita dhidi ya Hamas pamoja na Hezbollah vimekuwa na athari mbaya zaidi kwa uchumi wa Gaza ambao tayari ulikuwa umeporomoka kwa asilimia 90 ya makazi katika ukanda huo wamelazimika kuyahama makazi yao na wengi wao hawana ajira. Uchumi katika Ukingo Magharibi pia umeathirika pakubwa. Maelfu ya wafanyakazi wa Kipalestina walipoteza kazi zao baada ya Oktoba 7. Benki ya Dunia inasema kwamba uchumi wa Ukingo Magharibi uliporomoka kwa asilimia 25 katika robo ya kwanza kabisa ya mwaka. Hofu ya kiusalama inakwamisha uwekezaji na kutibuliwa kwa safari za ndege, hali ambayo imezua watu kusafiri na kusababisha sekta za utalii zitetereke. Na wakati huo huo, serikali inalipia gharama ya makazi kwa ajili ya kuwafadhili maelfu ya watu ambao wanalazimika kuyahama makwao katika eneo la kusini la mpaka wa Israeli pamoja na Gaza, na raia wa kaskazini ambao wamekuwa hatarini kutokana na mashambulizi ya Hezbollah. Wanasema hata hivyo, uchumi wa Israeli bado una nguvu, hauonekani kuporomoka na ina deni la wastani. Taifa hilo lina uchumi mkubwa ambao unategemea vyanzo vingi, huku likiwa na sekta ya tehama yenye nguvu ambayo inasaidia mapato ya kodi pamoja na matumizi ya ulinzi. Pamoja na hayo, bajeti ya waziri wa fedha kwa mwaka wa 2025 inatabiri upungufu wa asilimia 4. Katika upande wake, taasisi ya utafiti wa uchumi inatazamia kuwa Israeli itakuwa na upungufu wa asilimia 6 katika bajeti yake mwakani. Marekani ambayo ni mshirika mkuu wa Israeli imeongeza msaada wa kijeshi katika nchi hiyo. Kabla ya vita ilikuwa ikipatia Israeli dola bilioni 3.8 kila mwaka, lakini tangu kuanza kwa vita katika ukanda wa Gaza, Marekani imeshatumia kiasi kisichopungua dola bilioni 17.9. Kando ya msaada huo wa kijeshi, Baraza la Wawakilishi la Marekani mwaka wa 2023 lilipitisha mkopo wa dola bilioni 9 ambao unaruhusu Israeli kurejesha kwa riba nafuu. Wanasema kama hatua za kunusuru uchumi, serikali ya Israeli imeunda tume ya kujadili msaada wa Marekani wa hivi karibuni zaidi, anakopea chini ya aliyekuwa kaimu mshauri wa usalama wa taifa Jacobo Nagalili, ili itoe mapendekezo kuhusu ukubwa wa bajeti ya ulinzi pamoja na namna ya ongezeko la matumizi ya ulinzi ambayo yanaweza kuathiri uchumi wa Israeli. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limesikitishwa na shambulizi la kigaidi la siku ya Jumamosi dhidi ya msafara wa polisi katika mkoa wa Sistani kusini mashariki mwa Irani, ambapo maafisa 10 wa polisi waliuawa.
Katika taarifa yake katika vyombo vya habari siku ya jana, wanasema chombo hicho chenye wanachama 15 kililani vikali shambulio la kigaidi la woga dhidi ya kitendo cha doria ya kamandi ya polisi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani katika mkoa wa Gohalit katika mji wa Tafnani. Taarifa hiyo pia imetoa pole nyingi za rambirambi kwa familia ambazo zimefiwa pamoja na watu wa Irani pamoja na serikali kufuatia msiba huo. Hali kadhalika taarifa hiyo imesema kwamba wanachama katika Baraza la Usalama wamesisitiza haja ya kuwajibisha wahalifu, waandaji, wafadhili na waungaji wa mkono wa vitendo hivyo na kulaumiwa kwa ugaidi pamoja na kuwafikisha mahakamani. Wanachama katika Baraza la Usalama wametaka mataifa yote kwa mujibu wa majukumu yao chini ya sheria za kimataifa pamoja na maazimio husika katika Baraza la Usalama kushirikiana kikamilifu pamoja na serikali ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani pamoja na mamlaka nyingine zote ambazo zinahusika katika masuala hayo. Wakati huo huo, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa pia limesisitiza kuwa ugaidi wa aina zote maadhimisho yake ni moja ya vitisho vikali zaidi kwa amani pamoja na usalama wa kimataifa, na kwamba vitendo vyovyote vya kigaidi ni jinai na havikubaliki. Vikundi vya kigaidi ambavyo vinavyojiita Jaish Adi vikidai kuhusika na shambulio hilo la kuvizia dhidi ya msafara wa magari ya polisi ya Irani. Wanasema kikundi hicho cha magaidi ambacho kinaungwa mkono na mataifa ya kigeni chenye makao yake nchini Pakistani kimehusika katika shambulizi au mashambulizi mengi zaidi ambayo yanalenga raia pamoja na vikosi vya usalama katika mkoa wa mpaka wa Sistan pamoja na Balubestani katika miaka kadhaa iliyopita. Wanachama katika Baraza la Usalama wametaka mataifa yote kwa mujibu wa majukumu yao chini ya sheria za kimataifa pamoja na maazimio husika katika Baraza la Usalama kushirikiana kikamilifu pamoja na serikali ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani pamoja na mamlaka nyingine zote ambazo zinahusika katika masuala hayo. Wakati huo huo, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa pia limesisitiza kuwa ugaidi wa aina zote maadhimisho yake ni moja ya vitisho vikali zaidi kwa amani pamoja na usalama wa kimataifa, na kwamba vitendo vyovyote vya kigaidi ni jinai na havikubaliki. Vikundi vya kigaidi ambavyo vinavyojiita Jaish Adi vikidai kuhusika na shambulio hilo la kuvizia dhidi ya msafara wa magari ya polisi ya Irani. Wanasema kikundi hicho cha magaidi ambacho kinaungwa mkono na mataifa ya kigeni chenye makao yake nchini Pakistani kimehusika katika shambulizi au mashambulizi mengi zaidi ambayo yanalenga raia pamoja na vikosi vya usalama katika mkoa wa mpaka wa Sistan pamoja na Balubestani katika miaka kadhaa iliyopita.